Rais Joe Biden amesema Marekani haitasambaza silaha nzito kwa Israel ambazo zinaweza kutumika katika shambulio kubwa katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza. Katika mahojiano na CNN, Bwana Biden amesema Marekani itaendelea kuwapa Israel silaha inazohitaji ili kujilinda, ikiwa ni pamoja na vidhibiti vya mfumo wake wa ulinzi wa anga. Skola Kisanga na maelezo.
Marekani inasema inakagua upelekaji wa silaha nyingine kwa Israel baada ya kusitisha shehena moja ya silaha, huku ikijaribu kuzuia mashambulizi yoyote makubwa ya Israeli dhidi ya mji wa Rafah katika ukanda wa Gaza. Waziri wa ulinzi wa Marekani anathibitisha kwamba Washington ilichelewesha usafirishaji wa maelfu ya mabomu kwenda Israel kwa sababu ya wasiwasi wa kitisho cha mashambulizi hayo. Hii ni mara ya kwanza katika miongo minne ambapo Marekani inachelewesha kwa wazi ama kusimamisha silaha kwa Israel, mshirika wake mkuu wa kikanda. Kiongozi wa wachache katika bunge la Senate la Marekani, Mitch McConnell, alikosoa uamuzi wa Washington.
I continue to express my concern to the administration that the delay of shipment of weapons to Israel is just another way of trying to tell an ally how to conduct war.
Ninaendelea kuelezea wasiwasi wangu kwa serikali kwamba kucheleweshwa kwa usafirishaji wa silaha kwa Israeli ni njia nyingine ya kujaribu kumwambia mshirika wako jinsi ya kuendesha vita. Hii ni hali yenye changamoto kubwa.
This is obviously an extremely challenging situation.
Nadhani jambo la mwisho tunapaswa kufanya ni kuwaambia washirika wetu kwamba unatakiwa kufuata demokrasia kwenye uchaguzi au hupaswi kuendesha vita hivi kwa njia fulani.
I think the last thing we ought to be doing telling democratic allies you ought to have an election, you ought not to conduct this war in a certain way.
Naye mbunge wa Israel amelaumu siasa za ndani za Marekani kwa uamuzi wa serikali ya Biden kuchelewesha kuwasilisha maelfu hayo ya mabomu kwa Israel. Afisa huyo anasema mazungumzo na Israel hayakushughulikia kikamilifu wasiwasi wa Washington kuhusu mahitaji ya kibinadamu ya raia huko Rafah. Alipoulizwa na BBC kuhusu maoni yake, Boaz Bismuth kutoka chama cha Likud cha Benjamin Netanyahu alisema kampeni za uchaguzi wa urais wa Marekani zimekuwa na ushawishi katika uamuzi huu.
Totally disagree with what I heard before, that American elections have nothing to do with it.
Sikubaliani kabisa na kile nilichosikia hapo awali kwamba uchaguzi wa Marekani hauhusiani na uamuzi huu.
I do think that, I mean, some, I mean, fight for their homes like us and for houses, and some fight for the White House.
Nadhani namaanisha wengine wanapigania nyumba zao kama sisi kwa manufaa yao, na kupitia sisi wengine wanapigania ili kuingia Ikulu, nikimaanisha kwamba kuna utofauti mkubwa.
Totally disagree with what I heard before, that American elections have nothing to do with it. I do think that, I mean, some, I mean, fight for their homes like us. There is a big difference.
Inafaa kukumbuka kwamba silaha kama hizo hazitumiki tu Gaza, bali pia shabaha za kusini mwa Lebanon kutoka kwa kundi linaloungwa mkono na Iran la Hezbollah, ambalo limekuwa likijihusisha na mapigano ya kila siku ya kuvuka mpaka na vikosi vya Israel tangu kuanza kwa vita vya Gaza. Ni ujumbe wa wazi kutoka Washington unaozidi kuwa na wasiwasi kuhusu vita vya Israel huko Gaza. Israeli ilianzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa lengo la kuiangamiza Hamas, kujibu mashambulizi ya kundi hilo ya kuvuka mpaka kusini mwa Israel ya Oktoba 7 mwaka jana, ambapo watu 1200 waliuawa na wengine 252 walichukuliwa mateka. Zaidi ya watu 34,780 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo. Hii ni kulingana na Wizara ya Afya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas.
Taarifa yake Skola Kisanga.